Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari. Mimi naitwa Nabii wa Soka. Naona ndugu zangu wote waliopita kuchangia, kila mtu kasimama kwenye michango mizuri, mada tumeitendea haki, lakini ninachotaka kutia mimi ni kwamba timu ndogo inakuwa na malengo madogo na timu kubwa inakuwa na malengo makubwa. Hii ni tofauti. Hata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyoumba, kuna bahari, lakini kila unapokwenda unakutana na bahari iliyokuwa iko yenye maji mekundu. Ukimtoa samaki kwenye maji ya kawaida ukimpeleka kule atakufa. Kwa hiyo Yanga wanataka kuwa wakubwa kama Simba, lakini Simba hawataki kuwa wadogo kama Yanga. Hizi ni vitu viwili vilivyokuwa tofauti. Hata ukiangalia malengo ya wachezaji wanaowalenga ni tofauti. Inakuwa Yanga akimtaka Bobos ni sawa kwa level yao ya Yanga, lakini huwezi kusikia Simba wanamtaka mchezaji aliyekuwa kwenye level ya Yanga. Wachezaji wa Simba wanaokuja ukiwa Google Afrika wameonekana. Mfano muangalie kama leo Mwamba Saido Ntibazonkiza, dunia inamfahamu, lakini kwa sababu dunia inakufahamu na wewe maskini huna uwezo wa kuwa na dhahabu, ile dhahabu itapotea kwa sababu ina majini au tajiri ataichukua ile dhahabu. Tunamwona Saido Ntibazonkiza akaenda kukaa na mafundi ndani ya mechi moja aliyoyafanya Saido Ntibazonkiza, Aziz Ki hajafanya mechi moja.
Kwa hiyo tunaanza kumfananisha tena Saido na Aziz Ki,
Hujanielewa? Ndani ya mechi moja aliyoyafanya mechi moja, ujio wake ndani ya Simba kakutana na wachezaji wenye quality kubwa, na yeye akaingia kwa sababu ana quality. Kwa hiyo kuna vilainishi vikafanyika, magoli yalikuwa yanafungwa mepesi. Ufungwaji wa magoli mepesi kulingana goli linatengenezwa. Goli alibutuliwi butuliwi tu bu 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 bu. Angalia magoli anayofunga Azizi. Hafungi magoli ya move, magoli mengi anatumia nguvu. Hatujajua Yanga kama tulimchukua Azizi kwa ajili ya mipira ya kutengwa, lakini tulivyomuona wakati yuko ASEC Mimosas, tulimuona Azizi anatembea, lakini ndani ya Yanga anashindwa kutembea kwa sababu mipira ya kutembea ukimkuta Tuisila Kisinda anataka kukimbiza kama ngedere anakimbiza. Sasa huwezi kumkuta mchezaji kama yule, lakini tukija tukiwaona wachezaji waliokuwa mafundi, kimfano kina Saido Ntibazonkiza, anaipiga kwenye njia, Chama anaipiga kwenye njia, soka linakuwa safi. Sasa magoli kama haya au utengenezaji kama huu, kama anakuwa yule mwamba Fili anafunga hadi goli 40 kwa sababu goli linatengenezwa na goli linapatikana jepesi.
lakini Yanga anaongoza ligi.
Ni mbio za vijiti hizi mbio, mwishoni kunakuwa nini? Final. Yeye yeah, ataongoza, watu watakuja watachukua ubingwa, au yeye anaweza akaja akachukua ubingwa, kwa sababu ni nini? Ni mpira. Hakuna geni Yanga aliyolifanya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini yako mageni Yanga hajayafanya nje ya nchi ya Tanzania, ambapo haya Simba ndo anayafanya. Lakini wangekuwa haya anayoyafanya Simba wangeyafanya wao Yanga, tungeona hadi kwenye jengo lake wangebandika Yanga ifunga National Ahly, Yanga ongoza kundi mbele ya mwamba National Ahly, lakini wanayafanya Simba. Lakini wanakuja pale wanakuambia hatujamaliza. Sio hii Mletemzungu. Simba wana jambo lao, nusu fainali klabu bingwa Afrika. Na ikiwezekana tukitoka kwenye nusu tunakwenda wapi? Fainali. Sasa malengo ya Yanga ni kuingia group stage. Wakati hawajaingia group stage, Yanga ni ndogo. Hawajakaa kwenye benchi wakaambia bwana umeshindwa kutuingiza group stage tupishe. Hii ni timu ndogo yenye malengo madogo. Malengo yetu yasipotimia hakuna mtu yote wa kumtoa kafara kwa sababu ni timu ndogo. Kila kitu kama mjumbe alichopita kwenye Yanga na hozi nani engineer. Leo hii msemaji wa Yanga engineer, kuleta wachezaji engineer, kuposti kwenye mitandao engineer. Juzi engineer amekana nani na Mudathiri. Haya sasa Mudathiri sisi tushamuona Keko nani Keko Rangers huko tuko naye sasa engineer tututisha na Mudathiri. Sasa kama engineer unakaa na Mudathiri unamkuta kimfano nani mkurugenzi wa Simba Mangungu? Nani huyu? Try again. Try again amekaa Nairobi. Kwa lazima uangalie huyu na huyu yupi kakaa na silaha. Lakini huko kote tutoke, malengo yetu wa Tanzania tunahitaji nini? Tunahitaji kufanya majambo yaliyokuwa hayajafanyika. Kwa majambo haya yaliyokuwa hayajafanyika ndio jukumu la Simba kubeba zaidi ya watu milioni 60 wa Kitanzania wanaopenda mpira na wasiompenda mpira kwa ajili ya nini? Simba Sports Club na nchi ya Tanzania. Kama mjumbe aliyotoka leo tunajivunia uwanja wa Mkapa. Wakiwa Dar es Salaam Yanga Afrika wanakuambia tutawapiga kama ngoma. Simba wanakuambia uwanja wa Mkapa au Lupaso hatoki mtu. Hata marehemu Benjamin Mkapa aliujenga uwanja, lakini ukija kumwangalia kwa dhati yake ni kwa sababu Simba aliyoyafanya nje. Sio Simba kumfunga Ndanda ndani, sio Simba kumfunga Namungo, wala Simba kumfunga Mbeya City na kuja kuiweka unbeaten ya 49.
Yaani ni wastani wa kumfunga National Al Ahly, kumfunga Wydad. Haya ndio tunayoyataka sisi. Mfano, baadhi ya washabiki wa Yanga wanakwambia Simba kwenye kundi hili hawezi kutoboa, lakini Simba anaambia hizi timu zilizokuwepo mbele, mimi ndio mkubwa kwa sasa kulingana na quality performance inayoionyesha. Hao wenyewe ukiwakuta Oloya anaambia bwana Oloya na Simba, Oloya ah, bwana mbona mfupa mgumu. Lakini Simba akamwambia bwana Simba anacheza na Oloya, anakwambia tulikuwa tunataka mtoe Oloya afu uweke National afu sisi tunakwenda pale. Hebu pata picha. Simba anakwambia mtoe Oloya, mweke National. Kutakuwa kuna Waarabu wawili. Na Simba Sports, mtoe Oloya mweke National, sisi Simba tunakwenda. Lakini rudi huku. Michuano hii aliyokuwa ameangukia ndugu yetu, tuliambiwa michuano ya watu walioferi. Leo hii wenyewe wako kule, tunauliza jamani, kwa kauli zenu mlizozitoa mwaka jana, je, hizi kauli tuendelee kuzizungumza? Ni michuano ya watu walioferi? Kwamba hakuna. TP Mazembe yuko huku, michuano ya wanaume yote iko huko. Angalia. Hawa ni watu wa Yanga, ukitaka kuishi nao uishi nao kwa tahadhari. Ni wa vigeugeu wa maneno. Na tukirudi katika dalili zilizotolewa na vitabu, mnafiki ni mtu aliyekuwa asimami kwenye msimamo wake. Mnafiki akikwambia nisubiri mlango wa barazani, akatokea uani kaondoka. Hao ndio Yanga. Yanga inaongozwa na injinia, mwanasiasa, msanii. Ningekuwa na mamlaka na yazungumza, ningekuwa na mamlaka ya soka la Tanzania, mimi ningempoteza injinia kwenye soka maisha. Mimi nabii. Kwa sababu gani? Injinia alipiga picha kama mnaikumbuka, amekaa na Tuisila Kisinda, amekaa na Piston Abdulrazaki, afu anaambia bwana, mnasemaje Simba? Ikiwa nchi za wenzetu wanafurahia timu inayofanya vizuri kwenye nchi yao iwe na uwezo wa kushika watu watatu au wanne, lakini injinia anaona Simba ikifanya vizuri Yanga itakuwa haina pa kusema. No, Simba na Yanga ni mbali, watu wa Yanga wajitambue, injinia Hersi ajitambue. Kama Haji Sunday Manara ili analijua Haji, kwa nini asiwaambie? Simba na Yanga ni mbali sana kwenye michuano ya kimataifa. Na ndio maana unaona Simba focus katika ubingwa wa Tanzania. Anaona kiu ya Watanzania ni nusu fainali klabu bingwa Afrika ambapo Simba imefika. Ni Simba ikirudi kwenye nusu fainali klabu bingwa Afrika imerudia katika nafasi yake iliyoishia. Nielewe, imerudia kwenye nafasi yake iliyoishia. Simba inataka kwenda nusu, inataka kwenda fainali au kuchukua mwali, hali ya kuwa Yanga kwenye hii michuano ya klabu bingwa Afrika inakwambia tunataka twende wapi? Makundi. Sasa utapata picha hizi ni timu za design gani?
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.